الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma fi hadhihi al-lailati al-mubarakah, ama katika usiku huu mtukufu kabisa, fi hadha al-masjid al-mubarak insha Allah, katika msikiti huu ambao wenye baraka kabisa, Masjid Nurul Yaqin, tutaishi na maudhui ambayo tulidiriki siku ya jana kuisema, asbabu qaswatil qulub, sababu zinazopelekea mioyo kuwa migumu. I'lamu, tambueni ya kwamba ndugu zangu Waislamu, inna Allaha jalla wa ala ja'ala likulli insanin qalba, tambueni ya kwamba Allah jalla fi ula amejalia kwa kila mwanadamu moyo. Walilqulubi hayatun, na tutambue katika hii mioyo tuliyopewa na Allah inakuwa na uhai, wa mautun wa marad, vile vile mioyo hii inapata kupata kufa na vile vile kupata maradhi mbalimbali. Wakadhalika kama qulna, na vile vile kama tulivyodiriki kusema siku ya jana, alqalbu talin wa taksu, moyo una sifa ya kulainika na vile vile moyo una sifa ya kuwa mgumu. Walqalbu malikul jawarih, huu moyo ndio mfalme na ndio mmiliki wa viungo vyote vya mwanadamu. Kama bayana alayhi salatu wassalam, kama vile ambavyo alivyobainisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametubainishia katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1599.